Bwana Yesu asifiwe sana ndugu katika Kristo. Ehe. Basi leo tunaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza matangazo ambayo amekuwa nikiona maybe nimeweka simu, yani zile soft copies, maybe unataka ku advertise kitu kiko kwenye laptop ya kuna vitu sampuli mbalimbali. Basi bila kupoteza muda hapa nipo Google. Yes, nimefungua Google. I hope you can see it clearly. Kuja niongeze mwanga. Yes, nimefungua Google. Ehe. Kwa hiyo sasa nitaenda hapa kusearch. Zile zinaitwa 3D, yani ile 3D mockup book cover. Inaweza ikawa ni book cover, inaweza ikawa ni phone case, inaweza ikawa ni laptop, inaweza ikawa ni vitambaa unataka kuweka ku advertise, unauza hivyo, yani vyovyote vile, lakini vinavyompa Mungu utukufu. Haleluya. Ya mockups zinaitwa mockups hivi. Kwa hiyo utakuwa unaona hapa hii 3D mockups. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo naenda hapa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na search, sina haja ya kuandika tena. Yeah, 3D mockups hapo itatokea. Unaona kuna page mbalimbali zinaelekeza hizi mockups kama unavyoona hapa. Kuna 3D book cover creator, kuna hii ambayo mimi waga natumia hii. Kuna hii hapa imeandikwa free download 3D book of mockups. Kuna hizi hapa zingine mbalimbali. Kama una vitabu unakuta kuna mtu umepewa kazi ya kuandika kitabu na kuprint, ehe, yani kuuza kile sio soft copy, kuprint kabisa. Sasa unataka kuadvertise, ehe, una kitabu tayari, kwa hiyo wamekuandalia kitu kama hichi hapa hiki, utakuwa unaenda unatumia. Haleluya. Ngoja nibonyeze hii. Kuna zingine za kulipia, kuna zingine zipo free. Mimi waga natumia hii ya free. Kama ukipewa kibali unaweza ukalipia ili upate access to nyingi, kwa sababu hizi za free unakuta kila mtu anatumia hizo hizo, kwa hiyo unakuta ule ule common. Ehe, sasa ukisha click hapa imeandikwa free book cover mockups. Ehe, kuna maelekezo hapa yanakuja. Kwa hiyo wamekuwekea free. Hizi ni sample. Yani fanya hivi ni increase, yes. Hizi ni sample. Sasa kama una kitabu ndio utakuta ipo hivi, zinatokea hivi, zinatokea hapa. Kuna hizi zinaitwa iPad. Kwa mfano mimi waga natumia hizi ku advertise, yani kusambaza injili, ehe, kutangaza zile soft copy ambazo ziko tayari. Kwa hiyo unakuta kuna iPad zimewekwa, kuna vitabu, kuna simu hapa. Yes, kuna sampuli mbalimbali. Wewe mwenyewe tu jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Kwa hiyo hizi hapa ni za free. Kitu cha kwanza utakuwa na umeandaa hiyo cover. Yes, cover. Kwa mfano mimi kwa kazi ninayoifanya kitabu kuna cover nakuwa nimeshaiandaa cover. Kwa hiyo utakachokifanya kati ya hizi unachagua unakayoipenda. Yeah, kwa mfano ni soft copy. Ehe. Soft copy ndio nilikuwa nayo tayari. Nimeacha kutengeneza hivi za vitabu kwa sababu vitabu sijaviprint. Kwa hiyo ninavyoweka ile cover hapa, ninavyoweka kitabu, natangaza kitabu, mtu anakuwa na shauku ya kitabu. Yaani ni kama kuna uongo fulani hivi kwamba kitabu hakipo lakini ipo soft copy. Kwa hiyo nikaambia tu niendelee na hiyo kutangaza hiyo soft copy, iko kitabu niache. Kitakapokuwa tayari kimetolewa, basi na mimi naweza nikaweka kitabu. Lakini unapoweka kitabu pale mtu anakuwa anataka kitabu, yani unakuwa umeweka mazingira ya uongo wakati kitabu bado hakijatengenezwa. Nataka simu hii hapa hii. Na click. Cha kwanza ukisha click unakuja huku sasa. Kisha click tu hapo sisi zinaendelea. Hapa nakwambia next. Umesha click, umechagua sasa unataka kutumia template gani? Hizi zinaitwa template. Nakwambia select the template you want and hit next. Kwa hiyo umesha click kule na hit next. Haleluya. Ikishatokea next sasa kuna sehemu imeandikwa cover image. Ndio maana nikawa nakwambia unatakiwa uwe na cover. Cover image. Ehe. Cover image sasa nakuwa nayo huko katika gallery yangu. Ninaenda ninabonyeza browse. Ehe, browse kusearch ile cover ambayo nimeshakwisha kuiandaa. Nikija hapa utakuta zipo cover mbalimbali, yes, zipo cover mbalimbali. Zipo cover mbalimbali. For instance nataka hii hapa hii. Yes. Kwa hiyo nitaandika select, nimechagua hiyo. Kisha nitaenda kuupload. Nimesha browse, naenda kuupload ili itokee hapo. Unaona, ili ije upload huku. Huku inaendelea na process 100% tayari. Ehe, kwa hiyo nasubiri iendelee ku upload hapa hiyo cover. Haleluya, itokee hapa. Isipotokea hapa inakuwa bado hujakamilisha. Mtandao nao uko slow. Kwa hiyo nitakuwa hiyo ni hatua nyingine nimeiweka kule na upload background effect, nasubiri itokee hapa, itokee. Yes, unaona inaanza kutokea sasa, iko tayari. He, ipo tayari.
Vipindi na Watakatifu, hiyo ndo cover yangu. Sasa kinachofuata anakwambia hapa pia maelekezo yapo step 2. Anakwambia please browse and upload the GPN OPN file for your book cover design, front only, spine if needed. Kwa hiyo naandika next, nimeshafanya hiyo kitendo, inatokea hivi. Yani punguze, inatokea hivi. Ehe, kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuchoose, anakwambiaje select. Save your 3D image as a GPN or transparent PNG if you want to change the background. Kwa hiyo mimi nitasave PNG, nita save GPN ya hii hapa na click hivi. Kwa hiyo mimi nataka hivyo. Nikisha select hivyo unakuta huku nakwambia inapakua. Aha, imepakuliwa. Mhm. Nikisha save nakwambia imepakuliwa, kisha naenda nafungua hapa. Ehe, unaona tayari imetokea. Kwa hiyo napata kitu kama hichi. Hii hapa tayari imeingia kwenye gari yangu. Kwa hiyo unaona hapa nina advertise. Nina advertise, naichukua hii, itatoka huku, nitaenda kwenye gallery. Kwenye gallery. Yes, kwenye gallery pictures. Yes, pictures. Unaona imeingia huko. Kwa hiyo imetokea kama hivi. Yes, hiki kitu ndio nimepata. Kwa hiyo hivi ndio huaga ninafanyaga. Sasa hapa unaweza uka advertise sasa hapo ndio unaweka sasa kama kuna simu au kama ni kitabu chako au kama ni kitu chochote ambacho Bwana amekwambia uongoze cha maandishi maandishi, unaweza ukaweka hivi, yani kuongeza ujuzi. Unajua maarifa yameongezeka. Sasa haya maarifa tuyatumie kumtukuza Bwana Yesu. Tumeambiwa tunachokifanya kwa neno kwa tendo atufanye katika jina la Yesu Kristo. Ehe. Sasa haya maarifa tunayatumia kumtukuza Bwana Yesu Kristo. Ehe. Tunaona huko kwa mama shetani, mafrimason wanafanya kazi zao, yani mtu unakuta ukiangalia tunavutiwa kujua ni nini kinaendelea. Sasa na hivyo Bwana ametuachilia maarifa ili yani tuenende na mazingira huku tukiendelea kuwavuta watu. Haleluya. Kwa hiyo sasa hii utaenda sasa kuifanyia kazi. Unaona hapa imetokea simu imeonyesha kazi yangu hapa kwamba aha. Kwa hiyo hapa naweza nikapeleka kule kama nilivyoonyesha. Sasa una edit huku unaandika kama ni nini kinahusu nini, unatangaza nini, unatangaza nini, unaenda kutumia hii picha. Nadhani hapo nimeshaelekeza. Vivyo hivyo kwa kitabu hapa. Ehe. Nachagua any cover ambayo kama hapa nimesha select, kisha naenda next na browse my cover. Tutumie cover ile ile ili tupate kuelewana. Nakuja huku nachagua cover yangu hii, select, upload. Ehe, sasa hapa nataka cover mbili. Unakuta kuna kitabu hichi kina mbele na nyuma. Kwa hiyo kama hizi nazo pia unakuwa umeiandaa. Unakuta kile kitabu huku nyuma kimeandikwa wale waandae hiki kitabu, sio kimechapishwa na nani, kuna zile na kodi, unakuwa hizo cover umeshaandaa. Kwa hiyo mimi nitachagua nyingine hapa. Ehe, nitachagua nyingine cover ya nyuma. Tuseme ni select ipi? Yes, ni select cover ya nyuma hapa. Okay. For instance, ngoja nichague hii ya kitabu ambacho nimefanya. Kwa hiyo nina upload. Kisha ninasubiria huko sasa. Huku kote zitakwambia utasubiri zitokee hapa na mbele kwa sababu nimeupload mbili. Ehe. Kwa utasubiria hapo kadi mtandao ulivyokuwa chapo. Hapa mtandao kidogo uko slow, tutasubiria tu hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hii nimepewa kibali cha kufundisha kwa ajili ya kazi kama hizo. Una vipeperushi, yani hizi mockups zipo za aina mbalimbali. Unaweza ukatengeneza vipeperushi ukaviweka kama sehemu, yani unakuta kwenye mazingira kama ya watu wanavipokea hivi, watu wanavisoma kama vitabu. Nitaenda kubrowse, kunaona kwa tayari imeshatokea tayari, kwa hiyo ninaenda next. Next hapa, yes, next nachagua PNG hiyo huku inapakua. Maelekezo inapakuliwa, fungua. Kwa hiyo unaona kitabu changu kimetokea hivi. Unaona huku tofauti pembeni imetokea hivi. Kwa hiyo hivyo ndio kitabu kitakavyoonekana. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaenda kuangalia jinsi ya kueneza Injili kupitia simu zetu kufikia dunia nzima. Kitu ambacho mimi nimepata kufahamishwa, kwa mfano una kazi, unakuwa una kazi tayari. Maana Bwana anaangalia nini tu kilichopo mikononi mwetu. Kama alivyomuuliza Musa, anatumia kile kitu ambacho tunacho. Huwezi ukaenda sema una chochote. Kwa hiyo baada ya kuwa na kitu, yani kwa mfano kazi ya Mungu umeshapewa chochote katika mkono wako, Bwana ndo atakutumia kukupeleka sasa sehemu mbalimbali kwa mwongozo wake. Sasa nikapata kuongozwa katika Instagram.
Instagram kama hauna utapakua kule Play Store. Yes, sasa huku Instagram, yes, tutaangalia hapa una Google kwa mfano business. Yes, business account na Google business. Yes, business. Ah, ukiweka tu business kuna akaunti mbalimbali zinakuja hapa, business Kim, China business. Sasa hizi za business ndizo akaunti ambazo unakuta mara nyingi zina magrupu. Kwa mfano tukiangalia huyu hapa anakwambia WhatsApp, unaona huyu ameweka link. Yaani unaenda kwa watu wanaofanya fanya biashara, amekuwekea link. Na ukiangalia hapa kama unaona vizuri, anakuwekea kuna magrupu. Sasa Bwana ndo atakupa kibali kwamba ingia grupu hii. Sio kila grupu unaliona tu unavamia unaingia, hapana. Unabidi uongozwe na Roho Mtakatifu. Maana unakuta sometimes Roho Mtakatifu, mimi ishatokea, kuna magrupu kabisa unakuta na watu lakini Bwana ananiambia usiingie, nenda kwenye grupu lingine. Kila mtu anategemea jinsi alivyoitwa. Kwa hiyo sasa kwa mfano hapa kuna grupu anakuambia grupu, magrupu yako mangapi hapa? Mawili sijui. Kuna Telegram, kuna grupu ila WhatsApp, ehe. Tunaingia. Kwa mfano umeambiwa Telegram, basi utaelekezwa kwa Telegram. Lakini kama WhatsApp itakuletea pia magrupu ya WhatsApp. Unaona? You are leaving the app, continue. Sasa huko utakuta kuna group kwa mfano hili inaitwa Eagle Business. Eagle Business lina watu zaidi ya 1,022. Yaani humo ndani hutakosa kondoo, lakini Roho Mtakatifu akuongoze tu na kile ambacho unataka kufanya. Sasa ndo hapo utajijoin. Kisha join unakuta mara nyingi magrupu kama haya on admins ndio wanakuwa na access ya kutuma message. Wewe uhangaiki na hivyo vitu kwa sababu hujaenda pale kujiunga eti sijui na wewe ufuatilie, hapana. Unaenda pale kupata contacts, utajoin. Roho Mtakatifu akikwambia utoke muda huo sawa, utaingia na kutoka, lakini ile group litabaki pale na zile namba. Sasa hapo ndo unaanza kuchambua ni yupi unamchukua, ni yupi unamwacha. Ehe, sasa hapo kwa mfano group kama hili lengo wao wanafanya mambo ya kuagiza agiza, tunapatikana Mwananyamala Kijakazi au Sia. Mimi sihusiki na hayo mambo, sina shida na hivi vitu wanavyovifanya, na shida na zile namba. Ehe, sasa unakuta hapa kuna watu zaidi ya 1,022, ni watu wengi sana kwa siku, yani tuseme kwa kawaida ungesema utoke wewe uanze kutembea kwa mfano unagawa kama ni vipeperushi ni vitabu, itachukua muda sana, lakini unayo simu, hawa watu unaweza ukawafikia hata kwa siku. Umekaa umeconcentrate kweli, hawa watu unawafikia watu na watu 1,022 zaidi, na kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Kwa hiyo utajoin, utaleft, utabaki na zile contact. Unaanza sasa kumtafuta mmoja mmoja, unaingia unamtext kadi Roho Mtakatifu anakuongoza, unamwachia iko kitabu, kama ni kipeperushi, kama ni ujumbe, kama ni mafundisho, kama ni video, unaondoka. Kikubwa ni hekima, umwombe Mungu hekima. Wengine watakuuliza maswali, Roho Mtakatifu atakuongoza jinsi ya kujibu. Hiyo ni namna ya kwanza. Narudi tena kule. Hiyo ilikuwa ni sample ya business, unaona? Haya, nikija huku tena kuna choice consultant. Yes. Ni. Hapa nakuonyesha tu akaunti mbili za business. Yaani una Google title. Inaweza ikawa business, inaweza ikawa sijui something collection, someone collection. Yaani mara nyingi wanakuaga na yani unakuta zile groups au tunakuta account ambazo zinahusika na mambo ya exportation na importation. Yaani vitu wanatoa China, wanaita Tanzania, sijui country gani wanaita, zinakuaga na magrupu. Haleluya, zinakuaga na magrupu hivyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Ukiangalia hapa huyu ana kwa hiyo unaondoka unaenda kwa mwingine, unakuta sasa, kwa mfano huyu ameweka tu namba zake za simu za WhatsApp. Unachukua zile namba. Roho Mtakatifu sometimes ni mtu mmoja mmoja, hana grupu, unamtumia hata yeye, hujui ni jinsi gani Roho Mtakatifu atasema na yaani, usiache hapo, ni Roho Mtakatifu kukuongoza. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukapata namba. Hii ni kwa Instagram, na unakuta ukiongozwa kwa na Roho Mtakatifu, kama anakwambia unataka wa China, anataka sijui wa watu wa Asia, utawapata na magrupu yao, kwa sababu yeye ndo anayejua ni nani kamkusudia huko Asia, nani kamkusudia huko China. Kwa hiyo ni kumsikiliza tu Roho Mtakatifu akupe maelekezo, lakini hiyo ndiyo hatua ambayo nimesukumwa nielekeze hapa. Haleluya.